Shirika la habari la serikali ya Syria limesema takribani ya watu 15 wameuawa katika mashambulio mfululizo yaliyotajwa na Israel nchini humo. Mauaji hayo ni mwendelezo wa mashambulizi na vita ya Israel dhidi ya mataifa yanayokaliwa na Waarabu kanda ya Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa shirika hilo la habari, mashambulizi hayo ya Israel nchini Syria yalilenga maeneo nyeti hususan mji mkuu wa taifa hilo, Damascus. Kati ya maeneo yaliyoshambuliwa ni pamoja na jengo moja lililopo katika kitongoji cha Meze mjini Damascus, jengo linalotajwa kuwa ni makao makuu ya taasisi za usalama wa taifa hilo, balozi na mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jengo la pili liko katika kitongoji cha Qadsiya, magharibi mwa Damascus nchini humo. Wakati huo huo, Reuters iliandika kwamba Israel wakati ikithibitisha mashambulio hayo, ilisema kwamba maeneo ya jeshi pamoja na makao makuu ya Islamic Jihad pia yalilengwa na mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa shirika la habari Associated Press, afisa wa kundi la Islamic Jihad lenye makao makuu nchini Syria ambaye hakutaka jina lake litajwe, ameliambia shirika hilo kuwa moja ya ofisa za kundi hilo ni waathirika wa mashambulizi ya Israel nchini humo. Mashambulizi hayo ya Israel yanatajwa kufanywa wakati ambao mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa Syria Bashar al-Assad al-Larijani na maofisa wengine wa vikosi vya Syria walikuwa wakiendelea na mkutano wao wa kikazi katika eneo hilo. Swali linakuja, je, Israel inaanza kueneza mashambulizi yake Syria baada ya kuendesha mashambulizi mfululizo nchini Palestina na Lebanon? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa